Maisha na Elimu na Ibrahim Katera. Maisha na Elimu na Ibrahim Katera.
Naam, habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Arena. Ni wakati mwingine tena nikikuletea kipindi cha Maisha na Elimu, na mwenyeji wako ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Ibrahim Katera kutokea hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Nipende kukukaribisha twende sambamba kabisa kwenye mada yetu hii au kipindi chetu hiki ambacho kinafahamika kama Maisha na Elimu. Maisha na Elimu, tunazungumzia masuala mazima ya elimu ya shule na elimu ya mtaani. Tunapozungumzia elimu ya shule ni pale ambapo mtu unaenda kusoma kwa ajili ya kupata knowledge fulani au maarifa fulani kwa ajili ya kujitengenezea mazingira ya kujipatia kipato pale unapokuwa umerudi mtaani. Unapokuwa umemaliza elimu yako umerudi mtaani, basi ndipo ambapo unakuja kujitengenezea mazingira ya kupata kipato kutokana na kile ambacho umeenda kukisoma shuleni. Lakini kuna elimu ya mtaani ambayo elimu hii haitegemei sana mpaka uende shule, lakini elimu hii inatokea pale ambapo upo mtaani na umekutana na changamoto nyingi nyingi, umekutana na watu tofauti tofauti, umeishi na watu tofauti tofauti, umekaa na watu tofauti tofauti. Mwisho wa siku unajikuta unapata elimu kupitia ile misukosuko na changamoto za kimaisha ambazo unakuwa unakutana nazo. Hivyo unakuwa umepata elimu na umeelimika juu ya masuala mbalimbali ya utafutaji katika mazingira yanayokuzunguka, lakini kwenye jamii ambapo ndipo unapotokea. Hivyo tukilinganisha elimu ya shuleni na elimu ya mtaani, tunapata watu wawili ambao watu hawa ni watu wawili tofauti. Kwani elimu ya shule inatupatia watu ambao tunawaita ni wataaluma, lakini elimu ya mtaani inatupatia watu ambao wanafahamika au wanaitwa wataalamu. Nini maana ya mtaaluma na nini maana ya mtaalamu? Tunapozungumzia mtaaluma ni yule ambaye ana taaluma, ana elimu au ana taaluma ya kitu fulani ambacho kinatokana na fani aliyoenda kuisomea kule chuoni. Mwisho wa siku inamtengenezea yeye taaluma ya kuwa mtaaluma wa kufanya kile kitu ambacho ndicho alichoenda kukisomea kule shuleni. Lakini tunapozungumzia mtaalamu, maanake ni mtu ambaye amejifunza elimu ya mtaani na elimu ile ikamfanya yeye kubobea na kupata uelewa wa kutosha, ujuzi wa kutosha kwenye kitu kile ambacho amejifunzia mtaani. Mfano, unakuta mtu ni fundi makenika mzuri, ni fundi wa magari mzuri, lakini hakuwahi kwenda shule, ila amejifunzia elimu hiyo au ujuzi huo akiwa mtaani. Hivyo elimu ile au ujuzi ule unampelekea yeye kuwa mtaalamu wa kutengeneza magari ya aina tofauti tofauti. Lakini mtu ambaye ameenda shule akapata taaluma ya ualimu, maanake amesomea ualimu, mtu yule tutasema kwamba ni mtaaluma mwenye taaluma ya elimu. Hivyo ni mwalimu ambaye amepata taaluma ya nini? Ya kufundisha. Ni mwalimu ambaye sasa anatarajiwa akafundishe watu au akafundishe kwenye eneo fulani ambalo linatoa huduma hiyo ya elimu. Hivyo ndani ya maisha na elimu kuna kitu kinachoitwa mfumo wa maisha, ambao huu mfumo wa maisha ndio unaokuja kututengenezea matabaka ya watu mbalimbali, kwamba watu wanapokuwa wamepitia changamoto nyingi, tuseme mtu amesoma lakini ajira hana, basi ndipo sasa anapotengeneza mfumo wake ambao anaamini kwamba kwenye maisha yake unaweza ukamtengenezea kipato na maisha yake akawa mazuri. Mfano, mtu amesoma hana ajira, lakini ana uwezo wa kutengeneza labda keki, ana uwezo wa kutengeneza labda chakula kizuri, ana uwezo labda wa kulima vizuri. Hivyo mtu yule anaamua sasa kutengeneza mfumo wake.
Kupitia kile ambacho ana uwezo wa kukifanya kinachotokana na elimu yake au upeo aliokuwa nao. Lakini ukiachana na hivyo, kuna ishu nyingine au kitu kingine ambacho ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi, tunazungumzia pale ambapo vitu vinabadilika badilika bei, mfumo wa vitu sokoni, mfumo wa ajira, mfumo wa maisha kwa ujumla vinabadilika kulingana na tabia ya nchi. Maanake tabia ya nchi imebadilika kutoka kwenye ule uhalisia tunaofahamu na kwenda kwenye uhalisia mwingine. Maanake ni kwamba unakuta kitu ambacho kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000 kitakuwa kinauzwa 15,000, lakini kitu kinachouzwa shilingi 2,000 kitauzwa shilingi 3,000. Maanake ni kwamba tunachukulia mfano mdogo, hata sasa hivi vitu vimepanda bei. Unga ambao ulikuwa unauzwa shilingi 1,000 leo unauzwa shilingi 2,000, lakini pia mchele uliokuwa unauzwa shilingi 1,500 leo unauzwa shilingi 3,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tabia ya nchi inabadilika kulingana na mfumo wa maisha ya mwanadamu jinsi ambavyo unabadilika. Ukiachana na hiyo, unakuja kwenye upeo na fursa, kwamba ndio mtu amesoma, ameshamaliza vidato, kamaliza elimu yake ya chuo, karudi mtaani. Je, upeo wake, je, una uwezo wa kumuonyesha fursa zilipo? Na je, anapopata zile fursa ana uwezo wa kuzifanyia kazi zikamsaidia yeye kupata kile ambacho ndicho anachokitaka kwenye maisha yake? Huo ni upeo binafsi, na huwa mara nyingi sana ni karama ambayo Mwenyezi Mungu anampatia mtu kulingana na uhitaji wa kitu ambacho anakuwa anakitafuta ili kimpatie vitu fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunapozungumzia maisha na elimu, tunazungumzia vitu vyote hizi kwamba kuna mfumo wa maisha kwa ujumla, mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna upeo na fursa, na vitu vyote hivi huwa vinajitokeza kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Arena, ukiachana na vyote hivyo, tutakuja kuzungumzia kitu kingine ambacho kipo hapo hapo kwenye maisha na elimu, na kitu hicho ni jinsi ya kuzigundua au kuzitambua fursa na kuzitumia. Je, wewe kijana mwenzangu au wewe kaka, dada, mama, baba ambaye upo kwenye eneo lako au uko kwenye mazingira yako au uko kwenye mtaa wako au upo nyumbani kwako, je, umeshawahi kujifunza jinsi ya kuzitambua fursa? Umeshawahi kuziona fursa na kuzitambua? Umeshawahi kugundua fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye maisha yako na ukazifanyia kazi, ukazitumia vizuri, zikakufikisha kule kwenye malengo yako au kwenye hatima ya maisha yako ambako ndiko ulikokuwa umetarajia kufikia siku moja? Sasa jinsi ya kuzigundua fursa na kuzitumia, hiki ni kipande kingine au ni kipengele kingine ambacho kipo kwenye maisha na elimu, kwamba mbali tu na kuwa maisha ya kawaida ndiyo yanahitaji fursa, lakini pia hata kwenye elimu kunahitaji fursa. Je, umeshawahi kujifunza jinsi ya kuzitambua au kuzigundua fursa na kuzitumia? Hapo ndipo ambapo leo nataka nikufundishe au nikuelekeze au tudiscuss au tuelekezane kwa jinsi gani tunaweza tukazigundua fursa, ni kwa jinsi gani tunaweza tukazitengeneza fursa, ni kwa jinsi gani tunaweza tukazitambua fursa na kuzifanyia kazi. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Arena kwa kuendelea kunifuatilia kuanzia pale ninapoanza kipindi hiki mpaka hapa tunaendelea kuelezana, tunaendelea kuelimishana juu ya masuala mazima ya maisha na elimu. Kijana mwenzangu, dada, kaka, mama, baba, usipende kutegemea elimu kwenye maisha ya leo. Mfano mdogo, unaweza kuwa umesomea uhasibu, unaweza ukasomea utengenezaji wa magari, lakini leo hii tuna utandawazi, globalization. Utandawazi huu umekuja kututengenezea kitu kinachoitwa digital. Kutoka kwenye analogi tupo kwenye digital. Sasa hii digital hii imechangia sana kukua kwa teknolojia, kwa sababu kipindi cha mwanzo kabisa unaweza ukakuta gari moja lilikuwa linatengenezwa na watu watatu wanne, lakini Sasa hivi gari moja litatengenezwa na roboti mmoja, kwa sababu teknolojia imekuwa, watu wanatengeneza maroboti ambayo yana uwezo wa kutengeneza magari hata 100 kwa siku moja au kwa mwezi mmoja, na yakawa vizuri kabisa, na wakatumika binadamu wachache kwenye kurepea au kutengeneza baadhi ya vitu. Hivyo unaona kabisa kwamba ule wingi wa watu kutegemea ajira kwa ajili ya kufanya vitu fulani au kuwa mategemezi kwenye maeneo yale ya ajira, sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, kwamba teknolojia imekuwa na watu wengi sana sasa hivi wanaishi kwenye teknolojia kwa ajili ya kufanya vitu vyao viweze kwenda. Hivyo kijana mwenzangu unayenisikiliza, unayenifuatilia, kijana wa shule, chuoni, kijana ambaye uko mtaani, unapambana katika shughuli zako mbalimbali, aidha unaendesha bodaboda, unauza chipsi, ni kinyozi, unafanya biashara ya mitumba, unaendesha bajaji, wewe ni uko kwenye matofali, unafyatua matofali, au unatembeza hata CD, unafanya vitu ambavyo vinakusaidia wewe kukuingizia kipato chako. Nikwambie tu kwamba jaribu kucheza na fursa. Angalia ni fursa zipi ambazo zinaweza kujitokeza kwenye eneo linalokuzunguka. Ni fursa zipi zinazoweza kujitokeza kwenye wakati ule wewe unapokuwa unafanya shughuli zako kwenye eneo linalokuzunguka, jamii inayokuzunguka. Ni vizuri kabisa kwamba tujue hakuna mtu aliyekamilika kwenye kila kitu. Kila mtu anatarajia kukamilika au kukamilisha jambo lake kwa kumtegemea mtu mwingine. Hivyo kumbe kuna nafasi pia ya kujifunza fursa kwa kupitia watu wengine, kwa sababu fursa zinapatikana kwa watu. Fursa haziwezi tu zikatokea from nowhere au zikatokea porini kuja huku sehemu ambako ndio makazi ya watu yalipo ukaiona kwamba hii ni fursa. Fursa lazima kwanza itengenezwe na watu, itengenezwe mazingira mpaka pale ambapo inakuja kugundulika kwamba ni fursa. Amini kwamba kila mmoja anaweza na ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa tofauti na jinsi ambavyo yeye anajiona. Kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi sana sasa hivi tumekuwa tukijipuzia kulingana na maisha yetu tuliyokuwa nayo, mfumo mzima wa maisha, mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia hata upeo wetu na fursa mbalimbali na jinsi gani tunaweza tukazigundua fursa kutokana na jinsi ambavyo maisha yanabadilika kadri siku zinavyokwenda. Nikwambie kitu kimoja kwamba usisahau kwamba kipindi hewani ni Maisha na Elimu. Tunazungumzia elimu ya shule na elimu ya mtaani. Elimu hizi zote mbili ni elimu ambazo zina uwezo au kuna uwezekano mkubwa wa kumsaidia mtu kujikwamua kiuchumi, kwani kijana ambaye yuko mtaani hakuweza kuendelea na shule, aidha alimaliza darasa la 7 au kidato cha 4, lakini hakuweza kuendelea na masomo yake au alifeli, iwe alikosa mtu wa kumwendeleza kimasomo, lakini akaweza kuzitumia fursa, akazigundua fursa, akazitambua fursa, then akaanza kuzifanyia kazi. Maanake ni kwamba kijana huyu kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kufanya vizuri zaidi na akaweza hata kutengeneza ajira, akazizalisha zile ajira na akaweza kuwaajiri na vijana wengine ambao pia wanapatikana kwenye mitaa ile, wanapatikana kwenye maeneo yale ambapo yeye ndipo anapotokea. Mfano mdogo, unaweza ukaona kwamba vijana wengi sana sasa hivi wanatengeneza fursa, wanatengeneza fursa za ajira. Unakuta kijana anaajiriwa sehemu, anatafuta mtaji wake, na mwisho wa siku ule mtaji unampelekea yeye kufungua kitu au kitega uchumi ambacho mwisho wa siku kitamsaidia yeye kupata kipato, kumuongezea kipato. Unaweza ukakuta mtu kaajiriwa labda ni bodaboda, kafanya kazi, Mungu kamsaidia, amepata mtaji wake, kanunua bodaboda nyingine, kampa kijana mwenzake, naye anazungusha, anapata hesabu, anamletea, maisha yanasonga kwa staili hiyo. Lakini pia Unaweza ukakuta kijana yule yule amefanya kazi kwa mtu, kafungua banda la chipsi, kamwajiri mtu pale, kawajiri vijana wenzie, wanamsaidia kumenyamenya chipsi, anawalipa kile kidogo kinachopatikana, tuseme anagawana nao kile ambacho kinakuwa kinapatikana kwa siku hiyo, na Mungu anawasaidia, wanasonga mbele na maisha yanaenda. Hivyo ishu ya kujiajiri, ishu ya kupata ajira, ishu ya kupata kipato, ishu ya kujikwamua kiuchumi ni ile hali ambayo wewe mwenyewe binafsi una uwezo wa kuzitambua fursa, ukazitumia fursa kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kulingana na mambo jinsi ambavyo yanakwenda. Kwa hiyo hatuna budi kutengeneza mazingira mazuri ambayo mwisho wa siku yatatusaidia sisi kufikia pale ambapo tunatakiwa kufika. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kuanzia wakati wote ule mpaka sasa hivi hapa tunapofikia tamati ya kipindi chetu. Usisahau kutupigia simu kwa nambari za simu 0762 062706, lakini pia 0759 39 13 92. Hizi ni namba ambazo ukizipiga utanipata mimi moja kwa moja. Ninapokea mawazo lakini pia maoni tofauti tofauti, michango, ili tuweze pia kusaidiana kimawazo, kupeana elimu zaidi, lakini pia hata kuvushana kwenye changamoto mbalimbali. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp na YouTube tunatumia jina la Simulizi Arena. Lakini pia pale kwenye YouTube usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, ili pia uweze kupata update zote zinazokuwa zinawekwa kwenye chaneli ya Simulizi Arena. Asante sana kwa kuwa mfuasi na mfuatiliaji wa Simulizi Media. Ni nafasi yangu sasa kukuambia kwamba nipende kukutakia siku njema, na wakati mwingine kama huu, Mungu akipenda, tutaonana tena katika kukuletea kipindi chetu hiki pendwa na vipindi vingine ambavyo huwa tunavitoa hapa hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Nikutakie siku njema na nikwambie kwaheri. Bye bye.
Maisha na Elimu na Ibrahim Katera. Maisha na Elimu na Ibrahim Katera.